Kama Congo ilipatikana ni à partir ya maaccord. Kama grande puissance à l'époque ilidécider kumpatia roi Léopold II Congo, c'est parce que Congo ilikuwa comme carrière. N'importe qui angefika anaexploiter anajisikia bila kulomba autorisation. C'est pourquoi ma grande puissance à l'époque balimwambia Léopold II: kamata hii parce que wewe hautatuzibie si tusikamati kitu. Njo kitu ya kwanza kia Wakongomani wasali basisauliki kile. Kia pili, wakati Lumumba na staff yake balomba indépendance, Lumumba alipenda Congo itumike juu ya Wakongomani. Donc Congo ikuwe juu ya intérêt ya kwanza juu ya Wakongomani. Kama wengine watakuya pale kuexploiter minerai ya Congo, ikuwe ni coopération gagnant gagnant. Na c'est pourquoi balimua, parce que ma vision ya Lumumba ilikuwa afanye Congo ikuwe inchi kubwa, ikuwe grande puissance mu niveau ya Afrique, même mu niveau ya mondial. Bakamwona ule mtu kwa ile ma vision, c'est pourquoi balimua. Mpaka hivi Kongo yakoka ya Bakongomani, njo kitu tusaulike ko iko pale. Kongo iko pale ni n'importe qui anakuyaka anafanya anajisikia, n'importe qui anakuya anaexploiter. Bakongomani wasisaulika pi mule mkongo piko ma entreprise za ba Amerika ziko natumika illégalement, ziko mule. Piko ma entreprise za ba Chinois ziko natumika illégalement. Piko ma entreprise ya ba Français ziko natumika mule. Donc ma entreprise ya ma pays ya mingi ziko mule ziko natumika. Est-ce que ile ma entreprise inakuwa na verser franga ngapi ku gouvernement congolais? Ile minerai ya Congo anakuwa na exploiter, est-ce que inakuwa na saidia population munini? Jusque là mu Congo éducation ingale chini, jusque là mu Congo hakuna mahôpitaux, jusque là mu Congo barabara ziko mubaya. Piko minerai ko natoka Lualaba, inatoka na Katanga, inakia mpaka Afrique du Sud. Ifika mu Afrique du Sud inakuwa acheminé ma pays za Europe na ma pays za Asie. Ila basauliki. Au contraire, bakongomani banakuwa banaingia mu niveau ya Kolwezi, mu niveau ya Lubumbashi, bakifika pale mu niveau ya Kasumbalesa, banakuweka mu truck, unakuya mu truck mpaka South Africa, unakia place mwana minerai. En même temps unakia ma condition mwa inhumaine. Ni vitu vinastahili bichanger. Inabidi Kongo itumike juu ya bakongomani. Inabidi minerai ya Kongo ya bakwanza kuprofiter minerai ya Kongo bakuwa bakongomani. Tusisauliki ile, tusidanganyani. Kongo ya koka ya bakongomani. Kongo inakuwa pale juu ya kutumika juu ya manchi ya Ulaya. Na banajua siku Kongo itaweza kujidévelopper, itakuwa ni Afrika yote na shimama. Parce que Congo sur le plan stratégique, Congo ni ya kushimamisha Afrika yote. Parce que iko na minerai nye ingine mafasi haina nayo. Mais pour que sie tubakie chini, pour que sie tusiendelee, banatufanyia kama guerre, on finance bale ba seigneur de guerre. Ni ile M23 kwa saa M23 nakamata Sud Kivu na Nord Kivu. Nani anahusishaka M23 mara? Nani anakuwa soutenir M23? Ba Européens bache hypocrisie, bache hypocrisie ile nafaa. Ile ni hypocrisie ile nafaa. Bana kuzishia M23 mabunduki, jo batie fuyo asemalaka mapiko fuyo, bana exploiter minerai. Mais kama kuna fuyo, on va penser à autre chose. Kama njala inaisha, on va penser à autre chose. C'est pourquoi Congo iendelee. Njo ile bwana journaliste wa Dakika TV, ni vitu yenye watu wanasali bawaze. Banasali bawaze, est-ce que réellement hii Congo iko juu ya intérêt yetu? Est-ce que hii Congo inatumika juu yetu? Angalia niveau ya éducation ya Congo. Angalia niveau ya développement ya Congo. Batu banaishi mubaya, batu habakuli, batu wafani. Angalia pays Afrique du Sud. Matunzo iko bure, éducation iko bure. Donc kila kitu mwananchi anapata kazi bien, il suffit tu ana apply tu deux fois trois fois anapata kazi. Mwalimu wa école primaire iko anapokea $1000 tukiconvertir, basi iko anapokea 22 000 rands. Iko mu valeur ya 1000, iko mu valeur ya $1000. Mwalimu wa école primaire. Mais wewe sasa mu Congo, mwalimu wa école primaire iko anapokea ngapi? Ce sont des choses que inasali tuikale chini tupenser. Au lieu que kubake ma discours ya ma haine, discours ya ma tribalisme, ma discours ya séparation. Il est temps de changer les choses. Les choses ne vont pas rester comme ça. C'est à nous de changer les choses. Qui viendra changer le Congo tant que c'est Bakongomani atukamati bitu msériosité? Ni temps ya si Bakongomani kuwaza, sasa tufanye nini? Jua Kongo na si endelee. Fika Afrique du Sud utashangaa, unasema hapa niko mu Bulaya, hapa niko mu demi poto hapa. Unakuta mabarabara iko bien. Donc on a senti le changement. Wakati unatoka mu Congo ukifika Afrique du Sud, vous sentez quand même nafika mwingine nchi. Ça nous de changer, tunakosa nini mu Congo? Kitu gani tunakosa mu Congo ili tuanze kutembea tembea sale sale ba malaya? Ba président bangalie ko. Il faut changer notre façon ya kuona Congo. Congo ni yetu, ile ndio nyumba yetu.
Hatuendaka ngine fasi. Si une fois Congo wanaibeba, tutaenda wapi tena? Njo kwetu pale. Tukienda Tanzania tutakuwa bakimbizi, tukienda Uganda tutakuwa bakimbizi, tukienda Rwanda tutakuwa bakimbizi, ni Burundi tutakuwa bakimbizi. Fasi yote kama Congo inabakia mpaka vile stade moja. Ni temps ya kuwaza hii, haina temps ya madivision, haina temps ya madiscours de haine. Ni temps ya kuchanger Congo hii. Asante.